Remember, do you remember huyu mzee Dr. Job Obwaka, an obstetrician gynecologist and a board director of Nairobi Hospital? Unakumbuka wakati Kasongo alikuwa anataka kuchukua Nairobi Hospital, akisema sijui yeye ni patron, sijui amekutwa na directors watu, sijui leadership ya Nairobi Hospital imemwambia ati endelee vizuri, ati sasa sijui nataka kuanguka, sasa ati anataka kuiokoa. He wanted to take over Nairobi Hospital. Sasa unashangaa he was taking over Nairobi Hospital saa hizo watu Kenyatta Hospital wanakufa kwa sababu ya nini? Zile pesa ambazo watu walikuwa na wanalipa hospitali na nini, alisema zilipwe through e-Citizen na haitoi pesa. Hakuna chakula, wagonjwa wana nini? Mzee, back to the story ya mzee. The mzee was 70, is it 79 years old or 83? Alishikwa kwa sababu na wengine walikataa Kasongo akuja take over Nairobi Hospital. He amegrab the public resources na kila kitu. Sasa alienda kwa private. Mzee akashikwa. Mzee was arrested on a Saturday, akawekwa Muthaiga cells. A 79 year old doctor mzee who have served this country for over 50 years akashikwa na Kasongo. Kwa sababu ya nini? Amekataa Kasongo atake over Nairobi Hospital. Akapelekwa Muthaiga, alikuwa na health complications. Na ndi mzee was very strong. Aliachiliwa sijui ni Tuesday ama ni Wednesday ama ni lini. Na sasa hizo koti imetoa nini, Kasongo amekataa achiliwe. Just because that is the person you want us to re-elect as a president. Hata sisi hatukuwa na akili, hadi hatuna akili tulimchagua. Sasa mzee amekufa. Mzee amekufa. The old man has rested. Lakini hatuwezi sema amekufa. Nani amemuua? Eh? Mnajua nani amemuua? Nani amemuua? Mzee hakuwa na shida, alikuwa na ugonjwa yake kidogo kidogo, ali stress mzee. Mzee ameenda amekuwa tortured, amefanywa nini? Mzee amekaa wiki kadhaa, amekaa ni hata amemaliza mwezi kweli? Amemaliza mwezi. Mzee is no, mzee is gone. Mzee is gone. That is the person who is leading our country. Huyo ni mtu ambaye anaongoza nchi yetu, na wewe mwenda wazimu na kichwa yako kubwa, wewe na watoto wako na familia sijui na nini, unasema tutam kasia. Wewe mwenda wazimu kabisa. Are you okay? Nyinyi mko sawa? That is the person you want to be the president, ati tuchague tena? Huyu mtu anafaa kutoka hata si leo, saa hii anafaa hata asikuwe president wa Kenya, hata kama ni demokrasia. Sometimes ikikuwa kesi kama you must kill democracy and save our nation. Mzee is no more. Mzee is no more. And probably hata mzee alienda akadungwa masindano, akafanyiwa maneno huko, akafanyiwa nini, mzee amekufa. Mzee after kutoka cell alipelekwa ni Karen Hospital ama ni wapi? Nairobi Hospital the same. Mzee amelala hata huwezi jua nini ilifanyikia mzee. But tuwezi sema mzee amekufa kifo ya kawaida. We cannot. We cannot rule out. We cannot rule out. Eh? This is the kind of a nation we have. Ukikatana na the authority na power huko juu, there hakuna option nyingine. Kama unyamazi, kama ufanye nini, ukiwa strong unapelekwa Sayuni. Mzee is no more. Is no more. Mzee yuko, mzee yuko, mzee yuko. Very sad. We must save our nation.